Announcement.
Tangazo.
As a Christian,
Kama Wakristo,
I'm guiding you
nawapa mwongozo
so that you should not enter in darkness.
ili kwamba usiingie kwenye giza.
This Bible,
Biblia hii
inside,
ndani yake
there's the Word of God.
kuna neno la Mungu.
And the Word of God,
Na neno la Mungu,
there's the Old Testament
kuna Agano la Kale na Agano Jipya.
and the New Testament. Old Testament,
Agano la Kale,
people, they were living by commandment
watu walikuwa wanaishi kwa amri
and the law.
na sheria.
A New Testament,
Agano Jipya,
people, they are living freely.
watu wanaishi kwa uhuru kabisa.
They are worshiping God freely.
Wanamwabudu Mungu bure kabisa.
They receive deliverance freely.
Wanapokea kufunguliwa bure kabisa.
They give God freely
Wanatoa kwa Mungu bure kabisa
without commandment.
bila kuamrishwa,
But they are doing from their heart.
lakini wanafanya kutoka ndani ya mioyo yao, kwa sababu Mungu
Because God, He wants heart.
anataka moyo.
A New Testament,
Agano Jipya,
our main key
msingi wetu mkuu
is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
Is our main key.
Ndio ufunguo wetu mkuu.
We can't be against Jesus Christ.
Hatuwezi kuwa kinyume na Yesu Kristo.
I'm here to tell you, children of God,
Nipo hapa kuambia watoto wa Mungu,
salvation is free.
wokovu ni bure kabisa.
Deliverance is free.
Kufunguliwa ni bure kabisa.
Blessing is free.
Baraka ni bure kabisa.
And everything we need from God is free.
Na kila tunachohitaji kutoka kwa Mungu ni bure kabisa.
When I say deliverance is free,
Ninaposema ukombozi bure kabisa,
I mean healing is free.
namaanisha uponyaji ni bure kabisa.
Breakthrough is free.
Mpenyo ni bure kabisa.
As a man of God,
Kama watumishi wa Mungu,
it is true we have a lot of needs.
ni kweli tuna mahitaji mengi,
But our need should divert us from the truth.
lakini mahitaji yetu yasitugeuzwe kutoka kwenye kweli.
Because what is diverting us as a man of God
Kwa sababu ni kitu gani kinatugeuza sisi kama watumishi wa Mungu?
is our need.
Ni yale mahitaji yetu.
But
Lakini
the truth of the word of God,
ile kweli ya neno Mungu, Yesu alikuja bure kabisa.
Jesus, he came here freely. He preached the gospel freely.
Alihubiri injili bure kabisa.
He healed freely.
Aliponya bure kabisa.
He delivered people freely.
Alifungua watu bure kabisa.
He saved people freely.
Aliokoa watu bure kabisa.
He raised the dead freely without paying anything.
Alifufua wafu bure kabisa bila kulipa chochote.
He performed the miracle freely.
Akafanya miujiza bure kabisa.
Jesus,
Yesu
He's a God whom all of us will follow.
ndiye Mungu ambaye sisi wote tunamfuata.
If truly, Prophet Sanga,
Kama kweli Nabii Sanga,
I am a true man of God,
mimi ni mtumishi wa Mungu kweli,
you will know me
utanijua mimi
for this thing.
kwa hii kitu,
Delivering you freely,
kwa kufungua bure kabisa,
healing you freely, giving you a prophecy freely,
kwa kuponya bure kabisa, kukupa unabii bure kabisa,
performing the miracle freely,
kufanya miujiza bure kabisa,
and doing anything for you freely.
na kufanya kila kitu kwa ajili yako bure kabisa.
You will know this is the true man of God.
Utafahamu kwamba huyu ndio mtumishi wa Mungu wa kweli.
Jesus, he did not come to sell a gospel.
Yesu hakuja kuuza injili.
Jesus, he died for us, to rescue us, to make us flee freely.
Yesu alitufia sisi, kutuokoa, kutuweka huru bure kabisa.
My dear lovely son and daughter,
Rafiki zangu wapendwa, wana na mabinti,
many of you, you are here.
wengi wenu mlio hapa,
A lot of demons you have received
mapepo mengi ambayo mmepokea
is from the evil altar.
Ni kutoka kwenye madhabahu za uovu.
If you have a Bible
Kama una Biblia
and in the place it's written that Jesus, he said the sticker,
na kuna mahali imeandikwa kwamba Yesu aliuza stika,
buy.
nunua.
If you read the book of John, the book of Matthew,
Yohana, kitabu cha Mathayo,
the book of Luke,
kitabu cha Luka,
the book of Mark,
kitabu cha Marko,
if you have read it anywhere
kama umesoma mahali popote ama andiko lolote
or any scripture that Jesus,
kwamba Yesu
he sell the anointing water
aliuza maji ya upako
and the people they buy,
na watu wakanunua,
go and buy.
nenda na wewe kanunue.
If there's a place
Kama kuna mahali
in the Bible, Jesus, he said the anointing oil
ndani ya Biblia Yesu aliuza mafuta ya upako kuendesha huduma,
to run the ministry, go and buy.
nenda na wewe kanunue.
If there's a place, any prophet of God, he sell the salt
Kama kuna mahali nabii yoyote wa Mungu akauza chumvi
in order to get a money to run the ministry or to build the church, my dear lovely son and daughter, go and buy.
ili apate fedha kuendesha huduma ama kujenga kanisa, rafiki zangu mpendwa, wana na mabinti, nenda kanunue.
If there any place in the Bible,
Kama kuna mahali popote ndani ya Biblia
Jesus,
Yesu
he tell people that if you want to see me, Son of God,
aliwaambia watu kwamba kama unataka kuniona mimi mwana wa Mungu,
pay money in order to see me.
toa fedha ili unione mimi.
Even you, if they tell you, pay money to see them, do it.
Hata wewe kama wakikwambia toa fedha ili waone, fanya hivyo.
But if there's no place in the Bible,
Lakini kama hakuna mahali popote ndani ya Biblia
Jesus, he did other things, please, I beg you, soon we are going to close this year.
Yesu alifanya hivyo vyote hivyo, tafadhali ninakuomba, muda sio mrefu tunakwenda kuvuka huu mwaka.
Choose to love the truth.
Chagua kuipenda kweli.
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 You have never seen contribution in this church,
Kama hujawahi kuona michango kwenye kanisa hili, lakini Mungu amelijenga hili kanisa.
but God has built the church. You have never seen us selling.
Kama hujawahi kuona
You are drinking even in the water freely here inside.
unakunywa hata maji bure kabisa hapa.
You have never seen us selling the water.
Kama hujawahi kuona sisi tukiuza maji,
But see God buy the equipment here.
lakini ona Mungu amenunua vifaa hapa.
Remember, the owner of the ministry
Kumbuka, mwanzilishi wa huduma hii
and the leader of the ministry,
na kiongozi wa huduma hii sio mwanadamu, ni Roho Mtakatifu.
it is not a man, it's a Holy Spirit. Jesus, he has done a lot in this ministry.
Yesu amefanya mengi katika huduma hii.
Some of you, you know.
Baadhi yenu mnafahamu
Unspeakable things.
vitu ambavyo haviongeleki
It's because the owner of the ministry is the Holy Spirit.
ni kwa sababu mwanzilishi wa huduma hii ni Roho Mtakatifu mwenyewe,
And the in charge of this ministry
na anayehusika kuhudumia huduma hii ni Roho Mtakatifu mwenyewe.
is the Holy Spirit. My dear lovely son and daughter,
Rafiki zangu mpendao, wana na mabinti,
if you love destruction, choose destruction.
kama unapenda uharibifu, chagua uharibifu.
If you love the truth, choose the truth.
Kama unaipenda kweli, chagua kweli.
But don't be against the word of God.
Lakini usiwe kinyume na neno la Mungu.
Don't be part of the people that are against the word of God.
Usiwe sehemu ya watu ambao wako kinyume na neno la Mungu.
Don't be part.
Usiwe sehemu,
Because buying things
kwa sababu kununua vitu
is joining them to be against the word of God.
ni kuungana nao kwa kinyume na neno la Mungu.
When I was praying inside, the Lord said to me,
Nilipokuwa naomba ndani, Bwana akasema nami,
my son,
mwanangu,
keep remaining in truth.
endelea kubakia katika kweli,
I'm on your side.
niko upande wako,
I will never let you down.
kamwe sitakuangusha.
And I will never leave you alone.
Na kamwe sitakuacha peke yako.
Don't be a part of the people that are against
Usiwe sehemu ya watu walio kinyume
the word of God.
na neno la Mungu.
Don't become devil, child of God.
Usiwe mtoto wa shetani.
Don't become devil.
Usiwe shetani.
Because the only man who is against the word of God
Kwa sababu mtu pekee ambaye yuko kinyume na neno la Mungu ni shetani.
is devil. Don't join them.
Usiungane naye.
They are putting you to hell without yourself knowing.
Wanakuweka kuzimu bila mwenyewe kujua.
Jesus, he paid all.
Yesu alilipa yote.
He died. He sacrificed his body.
Alikufa. Alitoa sadaka mwili wake bure kabisa, bila sadaka yako, bila chochote.
Free without your offering. Without anything. Now in the house of God,
Sasa katika nyumba ya Mungu
we are not living by commandment.
hatuishi kwa amri,
We are living by the grace of God.
tunaishi kwa neema ya Mungu.
Freedom freely.
Uhuru bure kabisa, rehema za Mungu bure kabisa, upendo wa Mungu bure kabisa, hakuna hukumu
The mercy of God freely. Love of God freely. No condemning again for those who are in Christ.
kwa wote walioko ndani ya Kristo.
If they will tell you, we are selling this to run the church,
Kama ukikwambia tunauza hivi vitu ili kuendesha huduma, maana
meaning the owner of that church is not the Holy Spirit.
mwanzilisha ile kanisa sio Roho Mtakatifu.
You came here.
Ulikuja hapa.
There's any day you have seen the contribution of the church.
Je, kuna siku yote uliona mchango hapa kanisani?
I'm not the owner of the church.
Mimi sio mmiliki wa hili kanisa.
The owner of the church is the Holy Spirit.
Mmiliki wa hili kanisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe.
Don't join the devil.
Usiungane na shetani.
Don't join devil to stand against the word of God.
Usiungane na shetani kusimama kinyume na neno la Mungu.
Where your life will be.
Maisha yako yatakuwa wapi?
Where your life will be.
Maisha yako yatakuwa wapi?
Listen to me.
Nisikilize.
Why I'm telling you this.
Kwa nini nakwambia haya?
You may say, maybe prophet, you don't have power.
Unaweza kusema labda nabii hauna nguvu.
Who?
Nani?
Okay. Let's say I can take my handkerchief.
Labda naweza kuchukua hiki kitambaa changu.
I can take my handkerchief
Naweza kuchukua hiki kitambaa changu.
to say, okay, fine.
Sema sawa.
This anointing handkerchief carry the power.
Hiki kitambaa ambacho kimepakwa mafuta, kimebeba nguvu.
The power of who?
Nguvu ya nani?
If the power of God,
Kama ni nguvu ya Mungu.
the power of God is Jesus.
Nguvu ya Mungu ni Yesu mwenyewe.
And Jesus, he died for us freely.
Na Yesu alitufia bure kabisa.
Come here to take this handkerchief.
Njoo binti uchukue kitambaa.
I'm saying, we cannot sell the power of God.
Nimesema nini? Hatuwezi kuuza nguvu ya Mungu.
The power of God was purpose for the children of God.
Nguvu ya Mungu ilikuwa kwa kusudi la watoto wa Mungu tu.
Meaning the power that God gives me is for you.
Maana nguvu ya Mungu ambayo amenipa ni kwa ajili yako.
Is for you.
Ni kwa ajili yako.
Is for you. Deserve it.
Unastahili kupokea bila kulipa chochote.
Without paying anything. Without paying anything.
Bila kulipa chochote.
Listen to me.
Nisikilize.
Wake up.
Amka.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Be a true minister.
Uwe mtumishi wa kweli.
Don't go back where you are coming from.
Usirudi nyuma kule ambako umetokea.
Don't allow the challenge.
Usiruhusu changamoto.
Don't allow the challenge.
Usiruhusu changamoto.
You know, automatically, if you stay in the house of witch,
Unajua moja kwa moja, kama ukikaa ndani ya nyumba ya mchawi, unakula chakula chake, unalala kwenye kitanda chake, na wewe unaunganishwa, unakuwa mchawi.
you eat his food, you sleep his bed, you become initiated, you become witch. So meaning, if you are buying those things,
Kwa maana yake, kama unanunua hivyo vitu, unaungana na shetani kusimama kinyume na Mungu, na neno la Mungu,
you join the devil to stand against the word of God, to stand against what God said.
kusimama kinyume na kile ambacho Mungu anasema.
Usimsulubishe Yesu mara ya pili. Fikiria msalaba. Mungu amekutoa, fikiria msalaba. Remember the cross.
Kumbuka ule msalaba.
Remember the cross.
Kumbuka msalaba.
Remember the cross.
Kumbuka msalaba.
Kumbuka lile pazia la hekalu lilifunguka ili kila mmoja awe na uhuru wa kumwelekea Mungu.
My dear sons and daughters,
Rafiki zangu wana na mabinti,
soon
muda sio mrefu
we are going to close the year.
tunakwenda kuvuka mwaka.
But I'm here to tell you, be a new person.
Lakini nipo hapa kuambia, uwe mtu mpya.
Be a new person.
Uwe mtu mpya.
Don't join those that are against God.
Usiungane nao ambao wako kinyume na Mungu.
Don't join them.
Usiungane nao.
Don't join them.
Usiungane nao.
Because the devil is against the word of God every day.
Kwa sababu shetani kwa kinyume na neno la Mungu kila siku.
That's why Jesus, he delivered the people freely.
Ndio maana Yesu alifungua watu bure kabisa.
He saved them freely.
Akaweka huru kabisa.
But the devil is selling.
Lakini shetani anauza.
And you think you are buying to God.
Na unafikiri unanunua kwa Mungu.
The true God, he can't sell his power.
Mungu wa kweli, hawezi kuiuza nguvu yake.
He is the one who created you.
Ndiye aliyekuumba.
He is the one who sent his only begotten Son to save you freely, to set you freely.
Ndiye aliyemtuma mwanake wa pekee kukuokoa bure kabisa, kukuweka huru kabisa.
Jesus, he raised even the dead freely.
Yesu alifufua hata wafu bure kabisa.
He raised the dead freely.
Alifufua wafu bure kabisa.
The day he rose again, as the dead people in the world, they rose again.
Siku alipofufuka, na watu waliokufa wakafufuka nao.
They rose again freely, without paying anything.
Wakafufuka nao bure kabisa, bila kulipa chochote.
That's why anyone who give God,
Ndio maana mtu ambaye anamtolea Mungu
he must give from his heart, not by commandment.
lazima atoe kutoka ndani ya moyo wake, sio kwa kuamrishwa.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
If you buy the anointing oil, listen to me.
Nisikilize.
I can do it.
Ninaweza kufanya hivyo.
I can do it.
Naweza kufanya.
I can.
Naweza.
But the truth is blocking me.
Lakini ile kweli inanizuia.
I can do it.
Naweza kufanya.
Like now I demonstrated the power here.
Kama sasa nimeidhirisha nguvu hapa.
And I took the handkerchief here.
Na nikachukua kitambaa pale.
Mnaona hiyo handkerchief? Sasa hizi hapa. Ziko ngapi? 1000 eh. Ukinunua kila moja shilingi 50,000 50. Hii nakwambia kama kuna mchawi, kama kuna nini. The truth is blocking me to do evil.
Kweli inanizuia kufanya maovu.
The truth is blocking me to do evil.
Kweli inanizuia kufanya maovu.
Give me the water there.
Nipe maji pale.
This water,
Maji haya
it's a water.
ni maji.
Because I'm a messenger of God.
Kwa sababu mimi ni mjumbe wa Mungu.
Meaning everything I touch is power.
Maana chochote ninachogusa kinapokea nguvu.
Everything what? Is what? Is power.
Chochote ninachogusa kinapokea nguvu.
Everything I touch is what? Is power. Is what?
Chochote ninachogusa ni nguvu.
Is power.
Ni nguvu.
Drink this water, you.
Kunywa maji haya.
She can't even open. She can't even open.
Hawezi hata kufungua.
See.
Ona.
Leave her, leave her.
Mwacheni.
She can't even open.
Hawezi hata kufungua.
She can't even open.
Hawezi hata kufungua.
So I'm not saying, see what is happening there.
Ona kinachotokea kule.
She can't even open.
Hawezi hata kufungua.
So if I wanted to do it,
Kwa kama nilitaka kufanya hivi, ningeweza kufanya ili nipokee pesa.
I could do it to take your money. But the truth is blocking me.
Lakini ile kweli inanizuia.
Because Jesus, he not do all the things.
Kwa sababu Yesu hakufanya yote hayo.
He not do all the things.
Hakufanya yote hayo.
You may say, prophet, he has nothing.
Naweza kusema nabii hana chochote.
Me.
Mimi.
Maybe prophet,
Labda nabii
he want to block people so that
anataka kuzuia watu ili kwamba mimi,
me, the truth is limiting me to be humble.
Kweli inanizuia ili niendelee kuwa mnyenyekevu.
Bring another water there.
Leta maji mengine pale.
Drink, you. Drink this water.
Kunywa
Come. I'm talking to you. Drink this water.
Kunywa maji haya.
You know I'm saying it. I want to tell you, if I needed to sell, I could sell it.
Najasema nataka nikwambie, kama nilitaka kuuza ningeuza.
But my joy is the truth of Christ.
Lakini furaha yangu ni kweli ya Kristo.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
But what I know, the power I have, I did not buy.
Lakini nachojua, nguvu nilionayo, sikuinunua.
I received freely for you.
Nilipokea bure kwa ajili yako.
For you.
Kwa ajili yako.
For you.
Kwa ajili yako.
For you.
Kwa ajili yako.
Took this. She not even open.
Hata kufungua.
She not even open.
Hakuweza hata kufungua.
So if I wanted your money, I could say this anointing water is this much.
Kwa hiyo kama ningetaka fedha yako, ningeuza. Haya maji ya upako ni kiasi hiki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
I want you, children of God, don't join devil.
Nakuhitaji mtoto wa Mungu. Usiungane na shetani.
Don't join the devil.
Usiungane na shetani.
Don't join the devil.
Usiungane na shetani.
Don't join devil.
Usiungane na shetani.
What I know, the author of the church is Jesus Christ.
Ninachojua, mwanzilishi wa kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe.
Very important.
Muhimu sana.
That's why many people, they are doing it, they don't get a blessing.
Ndio maana watu wengi wanafanya lakini hawapati baraka.
The blessing of God we receive only when we give to God with all of our heart.
Baraka za Mungu tunapokea pale tunapotoa kwa Mungu kwa mioyo yetu yote.
With all of our heart.
Kwa mioyo yetu yote.
When we give tithes and offering
Tunapotoa fungu la kumi na sadaka na shukrani.
and a thanksgiving. With all of our heart.
Kwa mioyo yetu yote.
I guide you.
Nakupa mwongozo.
I guide you.
Nakupa mwongozo.
I'm not against anything.
Siko kinyume na chochote.
I'm not against anyone.
Sipo kinyume na yoyote.
But
Lakini
most of people have prayed, they have received the attacks from the altar.
watu wengi ambao nimeombea wamepokea shambulizi kutoka kwenye madhabahu.
So I'm guiding you.
Ndio maana nakupa mwongozo.
Stand in truth.
Simama kwenye kweli.
Stand in truth.
Simama kwenye kweli.
Stand in truth.
Simama kwenye kweli.
Yesu yupo. Na hii neema tulipewa bure. Na Yesu akasema, mmepewa bure, toweni bure. Injili nyingine zaidi ya hiyo sio injili ya Kristo. Imetoka wapi mimi sijui, wanajua wametoa wapi. Msimamo niliokuwa nao is from the scratch.
Ni kutokea mwanzo.
From beginning.
Tokea mwanzo.
Those who know me, from beginning.
Wote wanaofahamu. Tokea mwanzo.
From beginning.
Tokea mwanzo.
Wakasema wewe hautafanikiwa. Praise God, hallelujah. I'm guiding you.
Mungu asifiwe. Nakupa mwongozo.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
Everything you do for God, make sure your heart tells you to do it.
Kila unachofanya kwa ajili ya Mungu, hakikisha moyo wako unakuambia cha kufanya.
Make sure it's your heart tells you.
Hakikisha ni moyo wako unakuambia cha kufanya.
I mean, make sure Spirit of God speak to you.
Namaanisha kwamba Roho Mtakatifu, hakikisha Roho Mtakatifu anasema na wewe.
You are seeing here, wonderful place here.
Unaona hapa eneo la ajabu hili.
And everything you are seeing here
Kile unachokiona hapa
is not even four people.
sio hata watu wanne.
Tena kwa kibali mtu anaomba muda mrefu, Mungu amenisukuma nifanye hivi, nifanye muda mrefu. Everything you are seeing here, hawafiki hata watu wanne.
Kile unachokiona hapa,
Hawafiki. Hawafiki hata watu wangapi? Ask yourself.
jiulize mwenyewe.
Heart.
Moyo.
Mambo ambayo unadhani kwamba ungechangisha watu wote kanisani, kumbe Mungu anataka mtumie mtu mmoja tu kufanya. Mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Why? Because we don't allow Holy Spirit to take place.
Kwa nini? Kwa sababu hatumruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Kwa sababu mtu kafanya kitu kwa nyumba ya Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu Mungu kamwandalia kitu kikubwa zaidi ya hicho alichokifanya. Are we together? So very important the Christian.
Kwa ni muhimu sana kama Wakristo.
Neema tulipewa bure. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Muhimu sana.
Don't join devil.
Usiungane na shetani.
Don't join devil.
Usiungane na shetani.
Don't join devil.
Usiungane na shetani.
I'm seeing separation.
Naona kutenganishwa.
I'm seeing separation.
Naona kutenganishwa.
That's why I'm telling the truth.
Ndio maana nakwambia iliyo kweli.
I'm seeing separation.
Naona kutengana.
Meaning God is delivering his people.
Manake Mungu anawafungua watu wake.
Na wale waliokataa wakaipenda giza na waacha kwenye giza. God is delivering his people.
Mungu anafungua watu wake.
I'm reminding you.
Ninakukumbusha.
I'm reminding you.
Nakukumbusha.
The Bible is telling us Jesus, he died freely.
Biblia inatuambia Yesu alitufia bure.
He delivered people freely.
Alifungua watu bure kabisa.
He set them freely.
Akaweka huru.
He gave them freely.
Akawapa bure kabisa.
He blessed them freely.
Akawabariki bure kabisa.
Ndio maana katika hekalu hata aliyetoa alimwangalia aliyetoa kwa moyo. Kilionekana ni kidogo, lakini sasa ametoa zaidi kwa sababu kimeanzia wapi? Ndani ya moyo. I love you so much.
Nakupenda sana.
Don't join devil.
Usiungane na shetani.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
I bless you. And it's my prayer for you.
Nakubariki. Na ni maombi yangu kwako.
It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
It's my prayer for you that you should not be taken.
Ni maombi yangu kwako. Kwamba usichukuliwe.
You should not be taken. You should not be taken with evil teaching.
Usichukuliwe. Usichukuliwe na mafundisho ya uongo.
You should not be taken with evil teaching.
Usichukuliwe na mafundisho ya uongo.
You should not be taken. You should not be taken with evil teaching.
Usichukuliwe. Usichukuliwe na mafundisho ya uongo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina uweza Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu Kristo.
You should not be taken with evil teaching.
Usichukuliwe na mafundisho potofu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu.
I love you.
Nakupenda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.